Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Asheri Mageje, kwa neema ya Mungu katibu mtendaji wa Dayosisi ya Western Tanganyika. Nataka nianze kwa kumshukuru sana Baba Askofu ambaye anamtumia sana Mungu kwa kuiongoza dayosisi yetu ya Western Tanganyika katika maono mbalimbali ambayo yanalibariki kanisa la Mungu. Jana tulianza safari kuelekea kanda ya Mto Malagarasi Nguruka, ambapo lengo la safari ile ilikuwa ni kuja kufanya utulivu na viongozi wa kanisa ndani ya kanda hii, wachungaji, makatibu wa kila parishi, wahasibu wa kila parishi, na wote tulifanikiwa kuwepo hapa. Na leo asubuhi tumeanza utulivu wetu kwa ibada iliyokuwa na bashasha nyingi, bashasha zilizotanguliwa na mapokezi mazuri sana ya kumpokea Baba Askofu katika kanda hii ya Nguruka. Tumekuwa na semina nzuri ambayo imegusia mambo mengi ya kuleta uamsho ndani ya kanda hii na Dayosisi ya Western Tanganyika kwa ajili ya maslahi mapana ya kuihubiri Injili kwa furaha, na tumesema mengi ya kutiana moyo, ya kutaka kuona kila mtu kwenye nafasi yake akisimama kwa shangwe kubwa na kusonga mbele katika huduma na kazi ambayo Mungu alimwitia. Tumeona watu wakipokea kwa furaha. Tunatarajia kuona matokeo makubwa sana ambayo yataendelea kuifanya kanda hii ya Mto Malagarasi Nguruka na Dayosisi ya Western Tanganyika kuendelea kusonga mbele, kwa sababu kila mtu tumeona akipokea utulivu na semina hii kwa bashasha kubwa ambayo lengo lake ni kutaka kuona kazi ya Mungu ndani ya dayosisi hii ikisonga mbele. Mimi nataka nimalize kwa kumshukuru sana Baba Askofu Emmanuel Charles Bwata ambaye Mungu amemwita kwa huduma na kazi yake ndani ya dayosisi hii, jinsi ambavyo anaiongoza dayosisi na kutuongoza watumishi wenzake. Ana moyo wa amani, moyo wa furaha, moyo wa kutaka kuona kila mtu akifikia mafanikio yale ambayo Mungu alimwandalia. Niwatakie kila la heri na wote tuendelee kuiombea dayosisi yetu, kumwombea kiongozi wetu ili kazi ya Mungu isonge mbele. Asanteni sana.